Ile koka kwa kweli, kama mimi hapa wateja nikabusiwa juu.
Kuna tofauti za unga unga.
Kuna tofauti za unga, kuna koka, kuna tiki, kuna heroini, zote tofauti hizo juu.
Kuna koka. Tofauti. Lakini yote ni unga.
Unaona bwana, wote ni unga, lakini una uvutaji wake na una sehemu yake inapopatikana.
Ndio.
Kama heroini inalimwa inatoka Pakistani huko, kama hii hapa koka inalimwa inatoka South America huko, tiki inatengenezwa mchanganyiko wa makemikali.
Koka. Ndio.
Unaona bwana. Sasa bwana Damasi yeye ana mtindo kuwafuata sisi wa Nigeria kwenda kuwakungutisha, lakini yeye Damasi sasa anajifanya sana mjanja.
Sungula.
Sungura tukichukua ile koka anapoenda kuuza anatuitia sisi hela ndogo.
Hivi kati ya hizo zote hizo kuna koka, heroin sijui na hiyo nyingine. Ipi ilikuwa bei?
Ni koka ina bei sana.
Koka ndio yenye bei. Sawa.
Sasa yeye sisi anatudhulumu, anatupa bei isokwe. Siku hiyo kuna mtu mmoja kuitwa Bagamoyo, ndio tulipomkamata sasa, tulipomchukulia mali zake. Yule bwana Bagamoyo akatujia na hela. Baadaye yule yule Bagamoyo akatufata, ndio anagombanisha sasa balaa. Bwana, mimi nataka ile koka nitatoa kiasi fulani.
Kataja pesa ndefu. Nashangaa pesa yote hii.
Pesa yote hii mbona wewe anatupa sisi hela ndogo, na katuo unashasema ile unatoa kiasi fulani, kaingia na kugeni bei gani mfuko?
Ndio.
Tukamwambia si mfuko bwana, tugiani laki lani. Mfuko wewe bwana, mimi natoa 300,000 sasa hivi uleteni. Anatutia chuki sasa
Ndio.
wenyewe
Wenyewe.
wenyewe. Bwana hata muuzeni Damasi, pamoja Damasi. Bwana Damasi, ile mifuko wewe mbona unauza hela hiyo wakati ile mifuko anauza hela kibao? Tunaanza kumgeukia sasa.
Namuuliza vipi?
Vipi? Ni taratibuni bwana. Ile mifuko mimi nikupeni kwa hela gani wakati mifuko ile hela yake ndio hiyo ndio hiyo.
Kata kumshapewa taarifa na mzee Bagamoyo.
Anatudhulumu sasa. Mwana bwana katubu tushambiwa taarifa na Bagamoyo. Na Bagamoyo. Poa poa. Hamna maneno. Maumivu bwana. Sisi sasa. Damasi atutia masiara. Ngoja tumuone mbali sasa. Hiyo bwana Damasi tumemfuata kwake.
Mapema tu.
Alikuwa yuko baa anakunywa kunywa. Pindi anaondoka, na sisi tumfuate.
Kwa nyuma. Mnamfuata kwa nyuma.
Tunamfuata kwa nyuma. Mimi tunamfuata tulipomfikia bwana Damasi. Unaelewa? Tulipomfikia Damasi sasa ndio hapa, au vipi bwana? Yeye ana gari na sisi tuna gari. Sasa yeye gari yake hapoingia katika nani, kama hivi kashuka, kaja na gari kwa alafu sikaingia kwa hivi getini, geti lifunguliwe. Sisi mtu mmoja akashuka pale, mtu mmoja kushuka ikabidi aende ambwenge, kumbe ule kiti akawa
Akishusha.
akishusha, anaendelesha hiyo.
Unanipata hiyo?
Nakupata.
Aendesha hivi. Kwa hiyo mtu alipokuja kumkunguta risasi hapa, hajampata, sema kampiga moja ya tu matumbo.
Na tumbo.
Yule kakimbia katika gari na sisi yao, kumbe ule
Mzigo.
mzima kawasha gari kaondoka long way. Wabongo kabidi ombe msaada, watu wakampa msaada, kwenda hospitali. Kwenda hospitali kabidi aende atibiwe. Tibiwa kaka kama wiki tatu au wiki mbili. Kama wiki tatu hivi alikaa nao. Operation nini nini. Akaa vizuri. Sasa anatoka kule hospitali. Kakaa nyumbani kwake kama wiki. Na sisi tunamjua kama ule mtu sio mtu mzuri.
Sio mtu mzuri.
Sio mtu mzuri. Bwana itakuwaje?
Wenyewe mshapata milio kwamba mtu kapona.
Shamba tamilio kila kitu kama huyu mtu kapona. Bwana sasa itakuwaje? Kwa hiyo yule yule wa Bagamoyo yule akatuambia, sikilizeni. Mimi natembea naye na nyinyi tembeeni naye. Kwa sababu natembea naye na
Tembea naye.
yule anatembea naye. Umenielewa? Kuna mtu na gari kabisa kawa anakaa pale pale kwake pale. Anapotoka anapoondoka na anamfuata. Bwana huyo bwana anaondoka. Unaona? Sikio kuna nini moja, saluni moja. Hiyo saluni inaitwa Wasafi.
Usafi.
Wasafi. Iko South Africa lakini anaita Wasafi.
Ndio.
Wabongo si unajua. Yule bwana anakuja zake saluni Wasafi, yuko yeye, yuko mkewe na yuko na shemeji yake mwanajeshi. Umeelewa bwana? Wamekuja na Ford. Muona bwana, kumbe anapokuja, kumbe sisi pale kitambo tu tupo sisi tuna BM zile kubwa zimejua zile, ndio tuko sisi sasa ndani tumekaa tunamsubiri. Sisi tumepaki mapema kabla hajakuja. Yeye sasa alikuja aje tuona sisi, kaenda kapaki. Ile kipindi anaitafuta pake tu, sio paki za barabarani zile. Mtu mmoja sisi kamshikia. Hapo mshikia bwana, akumuuliza yule bwana.
Vipi?
Yule bwana ndio ninapopaki vizuri, kaweka gari yake vizuri. Sisi tunaangalia mchezo wote, sijua. Ile kapaki tu yule bwana kamjia. Umeona bwana. Ile tayari sasa hata mkanda hajafungua. Maana hiyo labda ndo kataka kufungua mlango, kataka kufungua mkanda ndo afungue mlango.
Mlango.
Mtu akamjia pale, kumjia mtu akapiga shingo, akapiga kichwa, afu akapiga za kifua kama mbili. Yule bwana akakaa pale pale,
Hajafungua hata mkanda.
hajafungua hata mkanda. Sisi tena tumekuja na BM ule mshikaji kadumbukia ndani ya BM wao, ondoka zetu mapema.
Mapema.
Unaelewa? Yule bwana kabidi atulie hapo hapo. Watu wengine wanachukua moving camera sasa. Sasa hivi hatoki, mshenzi mkubwa. Ni kusingwe kwa watu nalo kwa mpe.
Mpeni kashasumbua sana.
Swali niliona mpaka katika clip wenyewe watu wanasema hatoki sasa hivi. Wewe atatoka. Sasa hivi kaipa kanyoka, sasa hivi hatoki. Unaona bwana? Si hao kuondoka zetu.
Mapema.
Basi tumemaliza naye biashara. Umeona bwana? Kaka yule bwana tena sasa yuko kipindi cha corona. Yule bwana akakaa hospitali kama mwezi hivi naona. Lakini vile vile akaletwa
Bongo.
Mleta Bongo. Sema pale alikuwa kidogo kwa sasa kujijenga jenga, alikuwa na magari ya samani alikuwa nayo pale, na alikuwa na uchumi kidogo tayari, shauri alikuwa tayari kashaipata.
Ndio.
Tulikuwa tunamtaka rafiki yake mwingine kuitwa China, shauri ndio alikuwa wanasulumu wote.
Mm.
Leo China akakimbia.
Ndio.
Akakimbia wapi? Namibia. Shanaelewa bwana?
Ndio.
Akakimbia Namibia. Basi sisi katika kukaa bidi pale sasa kundi letu tena nalo ukaingia mambo fulani fulani ya watu kufa kufa.
Mm.
Umeona, mkienda front mara huyu anakufa, mkienda front mara huyu anakufa, sio je?
Ndio.
Ikawa
Msambaratika.
tumesambaratika. Nikana mambo yangu tena mengine, bwana akawa na mambo yake mengine. Siku nyingine tukakaa sasa,
Mm.
unaona, tukaenda zetu front. Lakini kabla tujaenda front, tukawa tumekaa tunavuta unga, vuta unga, vuta unga, kalala.
Mesizi.
Tumesiza sasa, unga umetupiga, tunasubiri time zetu za kwenda zetu lodi.
Mm. Na hivi je, mkivuta unga ulikuwa mkisiza labda mnaweza mkasiza hata masaa mangapi?
Unga mkivuta inategemea sasa, unga mnaweza mkavuta na mwingine mkauacha hapo hapo, lakini kama kuna mtu pale yupo mmoja yeye avuti unga, mkimwambia bwana, tushamaliza kuvuta sisi hapa tuna lesi, lakini time fulani tuamshe, anakushua ni fresh na mnaondoka katika mambo yenu.
Mm. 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 Kwa hamna muda maalum kwamba tuseme unaweza ukasiza labda muda wa kipindi hichi.
Hamna muda maalum. Kama hamna kwenda kufanya labda tukio au hamna kwenda kufanya balaa lolote, muona bwana, mmeamua kukaa tu wenyewe, mnaweza mkavuta unga saizi mkatoka kesho,
Mm. Mm. Mm.
unaelewa?
Ndio.
Kama unga mkali, maana kuna unga unakuwa mkali mpita over. Sasa mwingine hajauchanganya unga anauza vile vile, na mtu mwingine unga na anakuwa anauchanganya, ushanielewa bwana?
Mm. Mm. Ndio.
Ndio unapokuwa unga.
Sawa.
Kuna unga mtu mwingine anauchanganya unakuwa hauna
Ndio. Mm.
maana ni spidi hizo, unavuta mara unakuruka. Na kuna unga hujachanganywa, yani unakuwa ile mtu ule kushavuta tu kidogo unaruka. Basi bwana, tumekaa. Kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Chakoma.
Mm.
Huyo Chakoma hapa Bongo babake alikuwa polisi hapa Tanzania, lakini yeye akawa jambazi hapa hapa Bongo, akabidi akakimbilia zake South Africa.
Ndio. Mm. South Africa.
Lakini anakimbilia South Africa, washampiga risasi ya
Ya mguu.
mguu, lakini kapona, lakini kidogo na anachechemea.
Achechemea.
Akakatuibukia, bwana vipi, poa. Sasa kuna watu wanamjua bwana, huyu bwana mtu wa kazi hivi na hivi, inabidi na sisi sio mnyonge huyo, inabidi na sisi tumpokee.
Mm. Ndio. So mnyonge. Mpokee.
Sasa tulipompokea bwana Chakoma, yeye shule hajakwenda,